Wazungu walichora mpaka ambao haukueleweka vizuri, na sasa zaidi ya miaka 100 baadaye, matokeo yake ni watu wasio na hatia kumwaga damu. Maeneo ya ibada yanayotambuliwa na waamini kuwa ni matakatifu yamekuwa ni moja ya sababu za migogoro sehemu mbalimbali duniani. Mfano ni Temple Mount Jerusalem na msikiti wa Babri nchini India. Waumini wanayaona maeneo hayo kama ishara ya nguvu na mamlaka. Ndiyo maana kukontrol eneo hilo ni kujihakikishia mamlaka juu ya watu wanaoyatumia. Mapigano makali yamezuka hivi karibuni katika mpaka wa Thailand na Cambodia, huku pande zote zikishambuliana kwa mashine nzito. Chanzo cha mgogoro kikiwa katika eneo linaloitwa Emerald Triangle, eneo linalounganisha nchi hizo mbili lililojaa mahekalu kadhaa ya kale yaliyojengwa karne ya 9 hadi 11 baada ya Kristo. Fahamu tu kwamba Cambodia ni nchi iliyojaa mahekalu ya kale yaliyojengwa kwa ustadi kiasi cha kuwashangaza watu. Moja ya hekalu hilo ni Prasat Ta Muen Thom na Preah Vihear. Hekalu la Preah Vihear lililojengwa kwa miaka 300 limekaa juu ya mlima. Ni hekalu la mungu wa Kihindi Shiva. Kutokana na eneo hilo la kimkakati lilipojengwa hekalu hilo, hekalu hili linatazama pande zote, Cambodia na Thailand, na kulifanya kuwa moja kati ya mahekalu muhimu zaidi eneo hilo. Cambodia inadai hekalu hilo ni lao kutokana na sababu za kihistoria na ni sehemu muhimu ya utamaduni wake, huku Thailand inadai kuwa hekalu hilo ni lao kwani lipo kwenye ardhi yao. Kilichotokea ni kwamba mwaka 1904, kipindi hicho Cambodia ilikuwa chini ya wakoloni wa Faransa na Thailand ilikuwa inaitwa Siam. Wafaransa na Siam wakakubaliana kuchora mpaka. Mchoro wa kwanza huo uliweka hekalu la Preah Vihear upande wa Thailand, na hii ilikuwa ni ramani waliokubaliana wote. Mwaka 1907 Wafaransa wakachora ramani nyingine ambayo ilionyesha hekalu la Preah Vihear likiangukia upande wa Cambodia. Thailand wakabaki na ramani ya mwanzo, wakasimama na ramani yao. Visa vikaanza. Cambodia ilipopata uhuru mwaka 1963, Wafaransa wakaondoka eneo hilo na jeshi la Thailand likaamua kudhibiti hekalu hilo mwaka 1954. Cambodia wakapinga uamuzi wa Thailand na mwaka 1959 wakapeleka kesi mahakama ya kimataifa ya haki ICJ. Na baada ya kusikiliza pande zote mbili, mwaka 1962 mahakama hiyo iliamua kuwa hekalu hilo ni mali ya Cambodia. Wa Thailand hawakupenda, kwani walidai kuwa wana haki zote kumiliki hekalu hilo, kwani hata ufikiaji wake ni rahisi kulifikia kutokea Thailand na ni ngumu kulifikia kutokea upande wa Cambodia kutokana na mwinuko mkali. Mzozo ulianza tena mwaka 2008 wakati Cambodia ilipotaka kuorodhesha hekalu hilo kama urithi wa dunia wa UNESCO. Jambo hilo lilizusha mvutano na Thailand na kuwafanya wanajeshi wa Thailand kupiga kambi kwenye eneo hilo wakililinda. Mwaka 2011 mapigano yalikuwa mabaya kiasi cha Umoja wa Mataifa kuitisha mkutano kujadili suala hilo. Kwa mara nyingine tena, mwaka 2013 Mahakama ya Kimataifa ya Haki ilitoa uamuzi kuwa hekalu la Preah Vihear ni mali ya Cambodia na kuwataka Thailand kuondoa majeshi yake eneo hilo. Thailand haikukubali. Kumekuwa na mapigano ya mara kwa mara yaliyogubikwa na vifo vya askari na raia na maelfu ya wakazi wa eneo hilo wakilalamikia kuhama. Hivi karibuni mzozo ulianza upya baada ya kusikika mlipuko eneo hilo. Wanajeshi watano wa Thailand walijeruhiwa, mmoja wao alikatika mguu. Hasira ikazidi kupanda upande wa Thailand. Thailand ikaituhumu Cambodia kuwa ilipandikiza milipuko hiyo, na Cambodia ikakana tuhuma hizo ikidai kuwa ni milipuko iliyoachwa kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe ya miaka ya 70. Mwezi Mei 28 mwaka 2025 yaliibuka mapigano na mwanajeshi mmoja wa Thailand akauliwa. Hasira ikazidi kupanda na pande zote zikiongeza vikosi vya kijeshi eneo hilo. Alhamisi ya Julai 24 mwaka 2025, pande zote mbili zilishambuliana tena, huku Thailand ikidai kuwa Cambodia ndio wachokozi. Takriban watu 12 raia wa Thailand wakauawa na kufanya jeshi la Thailand kutumia ndege za kivita kushambulia kambi za kijeshi za Cambodia.
Video mbalimbali zimeonyesha wakazi wa Thailand, jimbo la Surin, wakikimbilia sehemu za kujificha, huku wengine wakipaza sauti kuwa hawaitaki hiyo vita. Baadhi ya wanazuoni wa Kifaransa wameeleza kuwa mgogoro huu sio tu kuhusu ardhi, bali pia unahusisha masuala ya kitaifa, kiuchumi na kihistoria. Juhudi za kidiplomasia, ikiwa ni pamoja na mazungumzo ya pande zote mbili na uingiliaji wa Umoja wa Mataifa, zimejaribu kuleta suluhu, lakini mvutano bado unaendelea. Ili kutatua mgogoro huu, pande zote mbili zinahitaji kuonyesha nia ya kweli ya kushirikiana na kuruhusu uamuzi wa kimataifa unaokubalika. Bila hivyo, pande zote zikiendelea kutunishiana misuli, mgogoro wa Preah Vihear, hekalu la kale, utabaki kuwa chanzo cha kuchachuka kwa uhusiano wa Thailand na Cambodia.